Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Nyanja mbalimbali, mganga na mwisho wake, mchawi na mwisho wake, mchungaji muongo ana mwisho wake. Ufunuo 10 kuanzia 1. Huyu ni Yohana aliyepewa maono ya malaika wa saba atakayekuja kushikilia agano. Soma mtumishi wa Baba.
Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza nitasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi.
Soma kwa msaada wangu. Yesu ameshamaliza kazi, yuko katika paradiso na sisi wa kuabudu.
Amina. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni.
Huyo alikuwa Yohana aliyepewa taarifa ya ujio wa mtumishi aliyeshikilia agano la saba, kwamba kisha nikaona malaika mwingine,
Mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni.
nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka katika ufalme. Nikaona malaika
Amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake.
kavikwa wingu, malaika huyo. Malaika, maana ya malaika ni mtumishi aliyetumwa na Baba. Kama akaonyeshwa maono, mtumishi atakayeshikilia agano la saba, huyo ndio malaika. Sio kwamba aliona malaika wa mbinguni wa kupanda mabawa, hapana. Alionyeshwa mtumishi wa agano la saba, kwamba akaona malaika mwenye nguvu akishuka amefunikwa wingu pamoja na upinde wa mvua, anaonyeshwa katika maono mtumishi atakayeshikilia agano kulitembeza katika ulimwengu huu.
Amen.
Sema mtumishi wa Baba, soma. Go ahead.
Amen. Na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto.
Na uso wake yule malaika aliona alipokuwa amelala, anaona kama jua inamzunguka, anaona yule malaika amezunguka na jua, alafu miguu yake kama nguzo za moto. Sema amina, mwana mfalme wa Israeli. Maana ya jua ni Mungu Baba. Ndio maana Mungu Baba kipindi analitokea kwanza kabisa alitokea kwa umbo la jua, na hapa malaika huyo Yohana alimuona malaika katika uso wake anajua. Na mimi kipindi natokea na Baba Mungu alikuja kwa umbo la jua kusema na mimi. Hapo ndipo tutakapopata connection.
Amen.
Sema amina, mwana mfalme. Miguu yake ina nguzo za moto.
Amen.
Soma.
Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Katika ule mkono alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Na ndio hiyo siri ambayo nilikuwa naisema hapo, binti ameijua. Huyu binti huyu ameijua kitabu kidogo cha siri ya agano. Huyu binti ndicho alichopewa na Mungu Baba. Sema amina, Bwana mfalme Israeli. Na hiyo ilikuwa ni siri yangu, na hapa imeandikwa, imetabiriwa, na hiyo binti ameonyeshwa kitabu kidogo chenye siri ya agano amekishikilia yule malaika, jinsi alivyoonyesha Yohana kwamba akamwona malaika mwenye jua usoni, kisha ameshikilia kitabu cha agano, kitabu kidogo cha agano la saba chenye siri za ufalme. Kile kitabu. Endelea mtumishi wa Baba.
Amina. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari,
Yule malaika akaweka mguu wake wa kuume akaweka juu ya bahari,
nao wa kushoto juu ya nchi.
na huo mkono mguu wa kushoto akaweka katika nchi, mguu wa kulia ndani ya bahari. Yule malaika huku ameshikilia kile kitabu cha siri ya agano, na ndio kitabu cha kiona huyo mtoto. Sema amina, Bwana mfalme wa Israeli. Mguu wa kulia akaweka
Juu ya bahari,
na mguu wa kushoto
na wa kushoto juu ya nchi.
juu ya nchi kavu. Aile mfalme wa Israeli. Hiyo miguu yenye nguzo ya moto ndio imekanyaga namna hii. Malaika nani yule Yohana akamwangalia malaika, ile miguu ya chuma yenye moto imekanyaga na nchi kavu, imekanyaga na baharini. Atukuze mfalme wa Israeli. Imekanyaga nchi kavu, imekanyaga na baharini ile miguu. Kwa ile miguu maana yake Yohana hakuelewa. Yeye alipewa tu maono ya namna hiyo, lakini hakufafanuliwa Hivi alionyeshwa ishara ya mguu, lakini maana Mungu alionyesha mamlaka inayokuja itakanyaga bahari ndani ya wanadamu, itakanyaga nchi kavu ndani ya wanadamu. Sema amina, mwana mfalme. Mafundisho yote yote ya kibinadamu yasiyokuwa na chembe ya Mungu ndani, hiyo ndiyo bahari inakuwa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo mafundisho hayo mwanadamu anapokuwa nayo anakuwa hana hofu ya Mungu ndani yake. Kama ni uzinzi ataendelea nao, kama ni uchawi ataendelea nao, kama ni takataka zote ataendelea nazo, kwa sababu amefundishwa mafundisho kama gazeti, kama anasomea gazeti tu, hajapewa ile maana ya neno halisi. Kwa mwanadamu yule anakuwa na bahari ndani yake. Sema amina, mwana mfalme. Kwa ile bahari sasa, shetani akimhitaji anambeba, kwa sababu ndani yake ana bahari, ana mafundisho ya kidunia. Shetani akimtaka anamchukua, anampeleka. Sema amina, mwana mfalme. Zumaidi. Sema tena amina. Kwa ile bahari inakuwa ndani ya mwanadamu, bahari anaikanyaga mamlaka, na ndio maana imeandikwa miguu ya Mungu, kiti cha enzi cha Mungu kiko mbinguni, miguu ya Mungu iko duniani. Mungu ana miguu? Mungu ana miguu kama ya kwako hii? Singepigwa ndege tukaanguka tukaenda tuka. Miguu ni mamlaka yake kwa mtumishi aliyependezwa naye. Kwa hiyo ile mamlaka anaitembeza duniani kwa kuwahubiri wanadamu habari njema za ufalme, anawatolea ile dunia, mafundisho ya dunia, mafundisho ya kibinadamu, anawatolea kupitia ile mamlaka ya Mungu iliyokaa ndani yake. Yule mtu anakuwa mpya, yule mtu anapata hofu ya Mungu, yule mtu anaiogopa dhambi, yule mtu anatetemeka mbele za Mungu, yule mtu kidunia inatoka kwa sababu ya ile mamlaka ya Mungu imekanyaga ndani yake, ndani ya ufahamu wake. Mpe makofi baba yako Simba Kabila Msukuma. Kwa mguu wa kushoto, kwamba mguu wa kushoto nikaona amekanyaga katika nchi kavu. Nchi ni wale wanadamu ambao hawana haja na makanisa, hawana haja na makanisa. Fahamu zao zote ni waganga, fahamu zao zote ni wapagani, wale wapagani kabisa, wale wapaganizi ambao hawajui maana ya wokovu. Sema amen. Hiyo ndio nchi kavu, nchi hiyo hawajui maana ya wokovu wowote, hawana kweli yoyote, hawajui habari za Yesu, hawajui habari za Zumaridi. Wenyewe wanajua ni mganga tu, akiugua mtu malaria na anaenda kupigwa chale, akiugua mtu homa anapigwa madawa, akiugua ukimwi anaambiwa, anakaa kwa mganga anakuja manengo. Sema amina mwanangu sana. Kwa nchi kavu ni watu wasiojua kweli yoyote katika fahamu zao, hawana chochote kile. Kwa hiyo Mungu Baba ndani ya kifua cha malaika mtumishi wake aliyopendezwa naye, aliyempa agano, aliyempa siri ya kitabu cha agano, aliyekishikilia kile kitabu cha agano la saba, anapotangaza habari njema za ufalme, hata hao wanakanyagwa na ile mamlaka. Uganga unatoka, uchawi unatoka, kila takataka zinatoka, wanamkimbilia Mungu, wanakaa chini ya mkono wa Mungu, wanahubiriwa habari njema za ufalme wa Baba. Hiyo ndiyo nchi kavu. Kakanyaga malaika huku na huku, wale wasiojua Mungu, wasiomjua Mungu kabisa, wapagani, wachawi na waganga na kadhalika, takataka za kidunia zote wako mkono wa kushoto huku. Wale wanajifanya Bwana Yesu asifiwe, wakati hawana kitu, wako kwa dini. Umeelewa? Kwa hiyo ile mguu, ile mamlaka inakanyaga fahamu za hawa, na ile mamlaka inakanyaga fahamu za hawa. Wanakusanya wote walikuwa kwa sehemu hii, wanamtukuza Mungu wa majeshi, Alfa na Omega. Huyo ndio malaika aliyeshikilia kitabu, kitabu siri za ufalme, aliyeonyeshwa Yohana amelala, nikamuona malaika akiwa amesimama, miguu yake ni chuma tupu na ina nguzo za moto, uso wake ni jua, mkono wa kuume ameshikilia kitabu cha agano. Huu ni ujumbe ambao ulionekana miaka 2000 na kitu iliyopita. Leo ametokea mfalme na watu wanaona maono hayo hayo Ndio maana andiko kwamba nikamwona malaika ameshikilia kitabu mkono wa kuume, kitabu cha siri ya agano. Siri ya agano, mafunuo yote unayopata hapa yamo ndani ya kitabu cha siri ya agano, yamo ndani ya kitabu, ndio maana popote hayapo. Maono mnayoyaona mfululizo, mnaona Mungu na mimi natembea kuzimu hapa, yapo ndani ya siri ya agano, kwenye kitabu ambacho amekishikilia mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana mfalme. Yapo ndani ya siri ya agano. Wote wasioonekana ambao wanakuja kutolewa wamo ndani ya siri ya agano, kitabu ambacho malaika alionyeshwa. Na malaika Yohana alimuona malaika akiwa amelala ameshikilia kitabu cha siri ya agano la saba. Endelea mtumishi wa Baba.
Amen.
Sijazuka cheki huko, sijazaliwa, mamangu hajazaliwa, wala kizazi hiki hakipo. Kizazi hakipo. Angalia sasa, akatabiriwa na leo ndio tunayo hapa.
Naye akalia kwa sauti kuu kama simba aungurumavyo. Na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika.
Ainuliwe mfalme Zumaridi. Akalia kwa sauti ya malaika. Yeye alimwona kama analia, kumbe ni ile kuhubiri, ile kuwapa wanadamu ukweli habari njema za ufalme. Kalala, alala kama vile analia, na ngurumo zikatoka ngurumo saba. Unaona kwenye maono, yeye amelala, anaona hayo maono, malaika akamuona anapiga kelele analia. Kisha alipoona yule malaika analia, akasikia ngurumo saba kama tetemeko, zikapiga kwanza, zikapiga pili, ya tatu mpaka ya saba. Ukamilifu wa agano la saba ili hapa. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Anaona maono yajayo yatakayokuwepo katika dunia. Mungu Baba anasema naye, anamfunulia kabla, anamfunulia kwamba baada ya mambo ya kwenu kuna haya yatatokea. Kabla hujaondoka, nataka niseme na wewe, nikufunulie yajayo kabla hujaaga dunia kwenda katika kuja katika ufalme. Niseme nao ukiwepo duniani na uyaandike ili kusudi yawepo katika kumbukumbu. Sema amina, mwana mfalme. Ndio maana hapa akaandika. Muona baada ya zile ngurumo saba aliandika. Endelea.
Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike.
Yatie muhuri maneno haya yaliyonenwa na ngurumo saba asiyafanyie kazi. Ina maana yeye huyu angeyafanyia kazi yeye kama yeye, angeshtuka kwenye usingizi, ina maana angeweza kuyatumia akajua ni ya kwake. Sema amina, mwana mfalme. Kwa alichokifanya yeye aliandika kwenye kumbukumbu, lakini ya kuyaandika ndani ya roho yake, maana angeyaweka huku, ndio maana angeyatumia, angeyafanya kuwa ya kwake, akaweka kumbukumbu, na ndio maana akaweka huko. Sema amina, mwana mfalme. Endelea mtumishi wa Baba, tumalizie pale tuende kwenye mwisho.
Na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya.
Sema amina, mwana mfalme. Aliinua kitabu chake yule malaika, alipopata kitabu alikiinua juu akafunga mkataba kwamba yatakapomalizika haya Jioni sasa mwanadamu yuko hapo. Simama kiume, mtumishi wa Baba. Kitabu cha agano kimeshakamatwa. Kitabu, maana ya kitabu cha agano ni siri za Mungu, mafunuo ya Mungu. Na sasa ndio wakati wa siri za Mungu kuwekwa wazi, kufunuliwa. Kila mmoja anatambua.
Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa.
Itakapotimizwa, malaika wa saba atakaposhika baragumu, hapo ndipo siri ya kitabu kinawekwa wazi. Ni wa mfalme Zumaridi, na yote yanayofanyika yanawachanganya wanadamu, kwa sababu ni kitabu cha siri ya agano. Na ndio maana wanadamu wanachanganyikiwa, kwa sababu ni kitabu kimeshikiliwa cha siri ya agano, kiko kimemezwa. Sema amina tena kanisa. Hapatakuwa na muda wala wakati tena baada ya hayo hakuna kitu. Sema amina. Bwana mfalme Zumaridi, huo ni unabii na umeshatimia, na kitabu tunacho cha siri ya agano. Kuna sanduku la agano lipo na Zumaridi nalo la siri za agano, na kuna kitabu cha siri ya agano. Kuna sanduku, usifikiri kama ni kisanduku cha hii cha kubeba, hakuna. Sanduku inamezwa, iko kiroho. Usione mambo yote yanaibuka hapa hivi, yule anatoa wapi ufahamu wake? Hivi umesoma, hata kama nikisoma, hata kama kile masters hapa, hana hayo. Hana hayo. Hayo mambo ya rohoni. Yote ni mambo ya rohoni. Ilikuwa kweli mpaka zikashuka roho za kupigana vita. Ilikuwa hiyo ni siri, iko ndani ya siri ya agano. Ilikuwa kweli mpaka watu wanashuka kuzimu wanasema na shetani. Hiyo ni siri ya agano. Angalia kwenye agano la Yesu, kama Yesu alisema na shetani siri nyingi hizo. Yesu alikomea tu ile ufunguo, si ufunguo. Yale mambo yote ambayo shetani huwa anayaongea, kuna maana anatoa siri. Hiyo ni siri ya kitabu cha Agano la Saba. Shetani, kitabu hicho kimeandikwa kabisa, shetani siku ya mwisho atatoa siri yeye mwenyewe. Ataweka mambo hadharani yeye mwenyewe bila kushurutishwa. Atafungua kinywa na atasema alivyoifunga dunia. Hiyo imo ndani ya siri ya agano. Kila unapoona wameundwa wasioonekana, hiyo ni siri ya watu waliambiwa huyo binti. Kwa kunaona wasioonekana wako ndani ya kitabu hiki. Hawajazuka, wako ndani ya kitabu cha siri ya agano. Usikiti umeleta mzima kuwaleta, hakuna. Wako ndani ya siri ya kitabu cha agano la saba. Sasa mtu mwingine anasema mimi na agano la saba. Tunaomba basi material. Tuna agano la saba. Tunaomba material. Na hiyo material usiangalizie kwangu. Tunaomba material yako peke yako. Kama una agano la saba, kwa unaangalizia kule, tunaomba material yako wewe na Mungu. Si umebeba siri za Mungu? Mbona hatuoni? Mbona hatuoni? Wewe unasema beba agano la saba, unaita jina la Yesu. Hasa ile agano lako unabeba Yesu.
Sasa iweje sasa sisi wa Mungu tusikabidhiwe mamlaka tuendelee, tuangalie kule nyuma? Malaika wa saba ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Baba aliyepewa agano, akafunga mkataba na Mungu na akapewa siri ya Mungu. Akatembea na kitabu cha siri za Mungu. Unashangaa tunatamka hiki, kumbe ni kitabu kiko ndani yake. Jamani kuna hiki, jamani kuna hiki. Fulani amebeba msukule, fuata, leta hapa stock. Kitabu sio fuata tu. Hicho ni kitabu. Huo ni ufalme wa Mungu ambao uko ndani ya mwanadamu. Na ule ufalme ndio unaomuongoza mwanadamu. Sio kuongozwa na akili na ujanja wa kibinadamu. Jumapili nifanyeje? Niwaambie watu hiki na hiki na hiki cha uongo. Niwaambie ushuhuda una uongo. Anautengeneza, anatafuta mbinu za kibinadamu za kuwakamata wanadamu watulie. Mbinu za kibinadamu za kuwashika watu watulie kanisani wa uamini. Hana mbinu za kimungu za kuweza kuaminisha wanadamu.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.